بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 6 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1445, katika darsa ya kitabu Ad-Durus al-Muhimma li'ammati al-Umma للإمام العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulisoma katika kikao kilichopita utangulizi wa mshereheshaji wa risala, na leo insha Allah taala tutaanza utangulizi wa mwandishi ambaye ni al-Imam Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala. قال الشيخ عبد العزيز ابن باز رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فهذه كلمات موجزة في بيان بعض ما يجب أن يعرفه العامة عن دين الإسلام، سميتها الدروس المهمة لعامة الأمة، وأسأل الله أن ينفع بها المسلمين وأن يتقبلها مني إنه جواد كريم. Utangulizi mfupi, maneno sahali yaliyo na faida nyingi sana ndani yake. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذه مقدمة بين يدي هذه الرسالة. Huu ni utangulizi kabla ya kuanza hii risala, katanguliza utangulizi. Istahallaha rahimahullah bihamdillahi wathanai alayhi jalla fi ulah bima huwa ahluhu. Amefunguza kwa kumhimidi Allah na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa stahiki, wa bayani anna al-aqibata al-hamidata wal ma'al al-karima fi ad-dunya wal akhirah li ahli at-taqwa, na kubainisha kuwa mwisho mzuri unaosifiwa na mwisho mtukufu hapa duniani na kesho akhira ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa humul mulazimuna li ta'ati Allah, na watu wa taqwa wacha Mungu ni wale wanaolazimiana na kumtii Allah, almujanibuna limaasihi, wanaojiweka mbali na kumaasi, wanaojiweka mbali na maasi, almu'tamiruna biawamirihi, wanaotekeleza maamrisho ya Allah, almuntahuna an nawahihi, na kukoma na kujiweka mbali na makatazo, al'amiluna linaili ridahu walfawzi bikaramatihi tabaraka wa taala yawma liqah, wanaofanya amal ili kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wanabidii katika kutafuta radhi za Allah na kufaulu na kule kukirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuingizwa peponi siku atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akafuatiliza wa bisalati wassalami ala rasul almujtaba wan nabii almustafa khirati Allah tabaraka wa ta'ala min khalqihi wa safwati ibadihi salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Kisha akafuatiliza na kumtakia swala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mbora wa viumbe, aliyeteuliwa katika waja wake, swala na salamu na ziwe juu yake alayhi salatu wassalam.
Thumma bayyana annaha mujaza, kisha akabainisha kuwa hii risala yake ni fupi, mukhtasar. Laysa fiha tulun mumillun wala ikhtisarun mukhillun, haina ule urefu wa kuchosha wala haikufupishwa kiasi cha kuwa ina mapungufu, la bal fiha ijaz, kuna umukhtasari fulani ndani yake, wa suhulatu ibara, na maneno na ibara sahali kueleweka, واختصار على ما يحقق المقصود بإذن الله تبارك وتعالى. Na akatosheka mwandishi na kile ambacho kitatekeleza yale malengo biidhnillahi tabaraka wa taala, bas atosheka na hiyo. Wakhassaha fi bayani ba'dhi ma yajibu an ya'rifahu al'amma, alafu hii risala amehusisha katika kubainisha baadhi ya yale ambayo ni wajibu kuyajua watu wa kawaida, awam, ay min wajibati ad-dini wa daruriyati, katika mambo ya wajibu katika dini na ya dharura. Wala siyama ma la yu'dharu al-mar'u bijahlihi, haswa haswa yale mambo ambayo mtu hapewi udhuru wa kutoyajua, hana udhuru mbele ya Allah. Ma'a baadhi al-masail allati hiya min al-mustahabbat wa laysat min al-fara'id, pia akabainisha baadhi ya mambo ambayo si katika mambo ya wajibu, si ya faradhi, lakini katika mambo yanayopendekezwa. Lakinaha min al-umuri al-muhimmati allati yanbaghi ala 'ammati al-ummati an yu'nau biha, lakini katika mambo muhimu ambayo watu wa kawaida katika huu umma watakikana wawe watayapa kipaumbele na kuyashughulikia na kuyajua, muhimu kwao. Wasamaha ad-durus al-muhimma li'ammati al-umma, akaita risala yake kwa jina hili, ad-durus al-muhimma li'ammati al-umma, jina hili. Wa huwa ismun mutabiqun lilmusamma, na hili jina lalingana na kile kilichoitwa kwa jina hili. Wa unwanun muwafiqun lilmaana alladhi ishtamalat alayhi hadhihi ar-risala. Kwa hivyo hii anwani au unwani iliyotajwa hapa yabeba maana yale yaliyomo ndani ya hii risala. Fahiya rutibat tartiban badi'an ala hay'ati durusin, imewekwa hii risala kwa utaratibu mzuri sana katika sura ya darasa, ad-darsu al-awwal, ad-darsu ath-thani, الثالث إلى آخره. المهمة أي التي في غاية الأهمية مما يحتاج إليه عوام المسلمين، katika yale mambo ambayo yana umuhimu sana, muhimu sana katika yale yanayohitajia watu wa kawaida. Hakuna mtu wa kawaida yoyote isipokuwa haya mambo atakayotajwa hapa ndani yahitajia, muhimu sana. ونوع المصنف مضامين هذه الرسالة فبين فيها ما يتعلق بجانب الاعتقاد وما يتعلق بجانب العبادات، ولا سيما المباني الخمسة للإسلام، وبين فيها أيضا الأخلاق التي ينبغي أن يتحلى بها المسلم، وحذر فيها من كبائر الذنوب وعدد جملة منها، وحذر أشد التحذير من الشرك الأكبر الناقض للدين المباين للملة. فهي رسالة حوت مضامين عظيمة ومهمة تمس حاجة عوام المسلمين إليها. Na ndani ya hii risala, yale aliyoyakusanya hapa ndani ya hii risala, amekusanya mambo mbalimbali hapa ndani. Akabainisha yale yanayofungamana upande wa aqida, itikadi, akabainisha katika upande wa ibada, haswa haswa nguzo tano za Uislamu, akabainisha yanayofungamana na akhlaq, tabia njema ambazo atakana Muislamu ajipambe nazo, akatahadharisha kutokamana na madhambi makubwa na akataja baadhi ya madhambi, akatahadharisha sana kutokamana na dhambi kubwa ya shirki inayochengua Uislamu. Kwa hivyo ni risala ambayo ndani yake imekusanya mambo muhimu sana ambayo ayahitajia kila Muislamu, kila Muislamu ahitajia, na awamu almuslimin wahitajia sana kuyajua mambo haya. Kisha sema wa as'alu Allah an yanfa'a biha almuslimin wa an yataqabbalaha minni innahu jawadun karim. Hadhihi da'watun 'azima jama'at baina su'ali Allah tabaraka wa ta'ala an-naf'a bihadhihi ar-risala Wa an yataqabbalaha minhu biqabulin hasan. Sheikh Ibn Baz akamalizia utangulizi wake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe hii risala itakuwa na manfaa na Waislamu mwanzo, kisha amtakabalie yeye ile kazi aliyoifanya. Asema na hii ni dua adhimu, imekusanya baina ya kumwomba Allah yale manfaa ya hii risala na aitakabalie hii amali adhimu aliyoifanya kwa uzuri kabisa, aikubali. ومن فضل الله سبحانه وتعالى ومنه أن هذه الرسالة لاقت قبولا واسعا. Na katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hii risala imepata kabul sana, bali imeenea sana. Fa'uqidat almajalisu alkathiratu limudarasatiha, kukawekwa mikao mingi katika watu kusomeshana hii risala. Wanawavyuoni wameisherehesha, tulab alilm wameisherehesha, bali katika daurat ilmiya yashereheshwa, bali katika manahij za baadhi ya marakiz za kiilmu imewekwa hii risala, ndio inaanziwa nayo katika kuwasomesha watu. Wa quri'at ala kathirin minan nasi fil masajid, na imesomwa kwa watu wengi sana katika misikiti. Sisi leo tuisoma hii risala, sisi leo tuisoma hii risala. Ma'a albayani li shay'in min madaminiha, watu wakabainishiwa yale yaliyomo ndani yake. Watukhidhat manhajan fi ta'limi alawami wa talqinihim umur ad-diyana, bali ndio ikachukuliwa ndio mfumo katika kuwafundisha watu wa kawaida awamu na kuwalakinisha mambo ya dini. Leo mtu ukimwambia hebu tutengenezee manhaj ambayo watasomeshwa nayo awamu katika misikiti ili waifahamu dini yao, akiitoa hii risala tu yatosheleza namna ilivyopangika, au hata akatumia vitabu vingine, lakini mfumo huu aliopanga Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika kuwafundisha awamu ni mfumo mmoja sahali na mzuri, na umekusanya mambo muhimu kabisa kwa ami kuyafahamu, muhimu sana. Qala waturjimat ila kathirin min al-lughat, na hii risala ikafanyiwa tarjama katika lugha nyingi sana, lugha nyingi sana, Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, si lugha gani, mpaka lugha ya Kiswahili pia. Mshaona durusu muhimu kwa lugha ya Kiswahili? Nani amefanya tarjama kwa lugha ya Kiswahili? Ha? Nani ajua mtu aliyefanya tarjama kwa lugha ya Kiswahili risala ya durusu muhimma li'ammati al-umma kwa lugha ya Kiswahili? Nani ajua? Hakuna mtu ashawahi kusikia Kiswahili kabisa. Ad-durusu al-muhimma li'ammati al-umma imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Nani ameifanyia tarjama kwa lugha ya Kiswahili? Abdurrahman. Hamjua? Hamjui. Mpo tu nanyi, watu wapo na sisi tupo tu. Mpo tu. Sheikhuna Sheikh Abu Hashim hafidhahullah. Sheikh Abu Hashim ameandika risala kwa lugha ya Kiswahili, Ad-durusu al-muhimma li'ammati al-umma, ameandika kwa lugha ya Kiswahili, ipo kwa lugha ya Kiswahili ameandika. Tayeb, tuendelee mbele. Qala wa hadha kulluhu min al-amarati ala al-qabul insha Allah alladhi ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala li hadhihi ar-risala. Na hizi zote ni ishara insha Allah za kuonyesha kuwa hii risala imepata kabul, sababu watu wasomeshane wengi tu, alhamdulillah. Wa asalu Allah jalla wa ala أن يجزي مؤلفها خير الجزاء، وأن يثقل بها موازينه يوم لقاء الله تبارك وتعالى، وأن ينفعنا أجمعين بها. وأسأله عز وجل أن ينفع بهذا الشرح المسلمين ويتقبله مني بقبول حسن، إنه تبارك وتعالى سميع قريب مجيب، آمين. Ulikuwa ni utangulizi na maelezo yake. Insha Allah taala tukikutana tena tutaanza kama alivyoeleza ule mfumo, ad-darsu al-awwal suratul Fatiha wa qisar as-suwar. Afundishwe ami suratul Fatiha Na sura fupi fupi zile za mwanzo. Kwa hivyo kuanzia Zalzala mpaka Nas, talqinan wa tashihan lilqiraati wa tahfidhan wa sharhan lima yajibu fahmuhu. Kwa hivyo tutaanza insha Allah kusoma mfumo huo, tukiwa tutaanza biidhnillah huko mbele kusoma sharhi ya suratul Fatiha, kisha kuanzia Zalzala mpaka suratul Nas. Hizi sura ambazo amezichagua kuwa afundishwe ami, tutasoma na tafsiri yake kama itakavyoelezwa hapa insha Allah taala. Naktafi bihadha qadr, wallahu taala a'lam. Nas'al Allah yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.